Ya kuhusika katika misururu ya tuhuma za kuwalaghai Wakenya, kampuni ya First Choice Recruitment and Consultancy Limited imeorodheshwa kati ya kampuni 26 za uajiri ambazo hazina leseni ya kuhudumu nchini. Na kama anavyotusimulia mwanahabari wetu Quinto Wafula, Waziri wa Leba Alfred Mutua amewasihi Wakenya kuwa makini na kufanya uchunguzi wa kina kabla ya kushirikiana na shirika lolote la uajiri.
Waziri wa Leba Alfred Mutua hii leo alifika mbele ya kamati ya Seneti ya kazi na ustawi wa jamii wakati wa uwasilishaji wa ripoti inayohusiana na ulaghai mkubwa wa uajiri wa nchi za nje unaohusisha shirika la First Choice.
That she was still operating and
Hapa waathiriwa wa ulaghai huu wengi wakiwa wakaazi wa kaunti ya Uasin Gishu wakidhihirisha uchungu walioachwa nao na hadi kufikia sasa hawajapata afueni na kuwa bado walaghai wanaendelea na shughuli zao kwa uhuru.
Believe in you, sir. We know you will make it. Please kindly number 2, arrest Judy Chepchirchir.
And recently we saw in Germany. Please consider us, give us priority. We will really appreciate. By so doing, you will have given us a light, you will have given our families a smile, and we will really appreciate.
Waziri Mutua aliwahakikishia waathiriwa kwamba wizara yake itawasaidia sio tu kwa kutafuta haki bali pia kupata fursa mbadala ya ajira za nje ya nchi, wakati huo huo akiahidi kuhakikisha kuwa mashirika yote ya uajiri yanazingatia sheria.
An elaborate licensing and monitoring mechanism has been established to root out unscrupulous recruitment agencies. And this is important. The number of private employment agencies has declined from 1,000 to 554, basically by weeding out and making it difficult for the bad ones to continue operating.
To see what we can do in terms of employment opportunities, so we can discuss it according to qualifications. So we'll organize maybe next week, and then maybe after Monday, we can find a time to meet.
Wizara ya Leba hii leo imeorodhesha kampuni 26 ambazo zinadaiwa kuendelea kuhudumu licha ya kukosa kibali cha kutekeleza shughuli hiyo. Kampuni hizo ni pamoja na Gulf Recruitment Company Limited, Royal Capital Placement Limited, Giovera Agency Limited, Giovera Africa Safaris Limited, First Choice Recruitment and Consultancy Limited, Dao Holdings Limited, Makungu International Limited, Talent Gateway Limited, Royal Capital Placement Limited, Jakarta Ventures Limited, Skill Dove Limited, Gifted Minds Tours Travel Limited, Tango Fox Limited, Alemtas Travel Agent Limited, Rodeva International Limited, Flexash Recruitment Agency, Omran Ally Agency Limited, Alsari International Limited, Laisamis Recruiters Limited, Skyward Global Dimensions Limited, Kalezon Limited, Abamu Investment Limited, Mastermind Ventures Limited, Broadlink Travelers Agency Limited, Abamu Investment Limited, Mastermind Ventures Limited, Broadlink Travel Agency Limited, Ashad Agency Limited na Kistam Agency Limited.
Kwa nyumbani.
Amesikia, amesikia hiyo imetosha.
Thank you so much.
Quinto Wafula, TV47, Nairobi.
Impromptu visits.